But I believe that today we are going to see what God has to say about that same very thing that I'm going to speak about it in this place. Bwana asifiwe. So this morning I want to talk about divine favor. Divine favor. Before I enter into the scriptures, I just want to define what favor is so that we can continue. Favor is divine influence that opens doors of opportunity and advancement and blessings in order for us to achieve in life. It is a divine influence that opens doors of opportunity and advancement and blessings in order for us to achieve in life. Praise God. Favor is a divine influence. It is not something that you can say that it is somebody who has done it. Praise God. It is not by the power of man. It is not by the power of your friend. It is not by the power of your parent that you experience favor in your life. It is a divine influence that opens doors of opportunity and advancement and blessings. Opportunity, advancement, and blessings in order for us to achieve in life. Praise God. When you achieve in life, when you have blessings in life, when you experience opportunity that come your way, opportunity that you know very well that it was not by your power, that you know very well that this thing was not meant to be mine, that you understand very well that I had not achieved this to get this. You know very well, very well, you know it very well that you don't have a degree, but you have the job. Praise God. You know it very well that you did not go for that training, but you have been enrolled at that particular job. You know it very well that you have not even gone anywhere, you have not met anyone, but you have been enrolled at that particular office for you to operate in that particular place that you have been given. That is an opportunity and advancement and blessings upon your life for you to be able to achieve in life. And I can also say that favor often flows through people and proper relationships. Proper relationships can be a very important key to open doors for divine favor upon your life. Proper relationship can be the key to open doors that would otherwise remain closed. When you have proper relationships with people, when you have proper relationships with your neighbors, proper relationships with your colleagues, proper relationships with people around you, there are going to be open doors that were supposed to remain closed forever. But when you have proper relationships with people, then those doors that were meant to be closed will definitely open up because of the favor that has been bestowed upon your life. Now, our reading today will come from the book of Genesis chapter number 40. Genesis chapter number 40, verse 1 to 14, but I'll not read all of it. I'll just be reading parts of it so that when you get home, you can just go and look at that particular chapter and see exactly what happened and see what we can learn about Joseph in this scripture and how he was able to experience favor in his life. The word of God says, sometime later, the cupbearer and the baker of the king of Egypt offended their master, the king of Egypt. Pharaoh was angry with his two officials, The chief cupbearer and the chief baker, and put them in custody in the house of the captain of the guard, in the same prison where Joseph was confined. The captain of the guard assigned them to Joseph, and he attended to them. He assigned them to Joseph and he attended to them. After they had been in custody for some time, each of the two men, the cupbearer and the baker of the king of Egypt, who were being held in prison, had a dream the same night, and each dream had a meaning of its own. When Joseph came to them the next morning, he saw that they were dejected. So he asked Pharaoh's officials who were in custody with him in his master's house, "Why do you look so sad today?" "We both had dreams," they answered, "but there is no one to interpret them." Then Joseph said to them, "Do not interpretations belong to God? Tell me your dreams." Praise God. Bwana asifiwe. The word of God says that the cupbearer and the baker offended the king in Egypt. Praise God. They offended the king and they were locked up. They were imprisoned. They went to prison. Funny enough, they went to the same prison where Joseph was. Praise God. They went to the same prison where Joseph was. And when they entered the prison where Joseph was, he was assigned with a duty to be taking care of them. Praise God, because he had stayed there. He gotten used to that place. Yaani alikuwa amezoea pale gerezani. Alikuwa amezoea kuishi pale. Kwa hivyo wakati wale wafungwa walikuja, akawa amepewa majukumu ya kuwachunga hawa wafungwa. Bwana asifiwe. Akapewa majukumu ya kuwachunga, kujua kana kwamba wamekaa vizuri, wamekula, amewafundisha maisha ya jela vile jinsi wanavyostahili kuishi na kuendelea. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia ya kwamba wakati walikuwa wameishi ishi ndani ya jela, wakapata ndoto. Bwana asifiwe. Wakapata ndoto wakiwa katika jela. Bwana asifiwe. And they were really troubled. Now, the first thing I said about divine favor in somebody's life, I said good relationships. Praise God. When you have good relationships with the people, then divine favor will locate you. Proper relationships with the people will locate you. Praise God. Now, Joseph had a very wonderful relationship with these two prisoners in that particular cell. Bwana asifiwe. Now, the first way to attract divine favor is service. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu ambaye you are ready to serve, if you are somebody who is ready to serve, praise God. If you are somebody who is ready to exercise your gift, you are ready to serve in the church, you are ready to serve others out there, you are ready to do what God intended you to do in your life, then you will be able to attract divine favor in your life. Praise God. Hivyo ndivyo unafaa uexercise your gift. You have to serve for you to be able to attract divine favor when you serve. So service is powerful. Divine favor locates you through service. It is as you serve that God begins to come to you supernaturally. Bwana asifiwe. Usipowahudumia wenzako, usipo take good care of other people, if you're not willing to exercise your gift, you're not willing to serve in the church, you're not willing to do what is required of you to do, then divine favor cannot locate you. So today we learn that it is in line of service that divine favor locates you. Praise God. Jesus said that if you want to be great in this kingdom, learn to serve. Bwana asifiwe. So when you serve others, divine favor locates you. The way you treat people will determine whether you attract divine favor, Or chase it away from you. Bwana asifiwe. The way you treat people, it will determine wewe una treat watu aje. Kama wewe uko na madharau, kama wewe haupendi watu, kama wewe hupendi kuzungumza na watu vizuri, kama wewe hupendi kuinteract na watu vizuri, then divine favor will not locate you when you're not interacting with the people very well. Na tunaangalia hapa kwa cell, tunaona kwamba wakati wale prisoners walikuja, Joseph was willing to take good care of them. Joseph was willing to serve them. Joseph was willing to interact with them. Joseph was willing to treat these prisoners well. Praise God. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye una treat watu vizuri, then divine favor will be able to attract you. Praise God. Help others and you'll be able to understand what divine favor means. Praise God. Joseph didn't ask the prisoners the question, he will never have been used by God to exercise his gift. Bwana asifiwe. Kama Yusufu hangeuliza wale prisoners ni nini kilikuwa kinawasumbua, angesema tu, hawa juu tuko nao mahali hapa, even me I have a problem, I cannot ask them what is bothering them. Si hata mimi nimefungwa, after all mimi nimefungwa kama sijafanya makosa, lakini hao wamefungwa na wamefanya makosa, so there is no need of me asking them what is troubling them. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba after they had been in custody for some time, each of the two men, the cupbearer and the baker of the king of Egypt, who were being held in prison, had a dream the same night, and each dream had a meaning of its own. When Joseph came to them the next morning, he saw that they were dejected. Bwana asifiwe. Aliwaona kwamba walikuwa na huzuni, walikuwa hawana furaha, yaani hawako jinsi anawajua. Bwana asifiwe. Mwenzako akiwa ako na shida, kama unamjua, utajua kwamba huyu hayuko vile namjua. Bwana asifiwe. Utamwelewa kwamba huyu vile namjua kuna shida ambayo iko ndani yake, ama kuna there is something that is troubling this person. That's why he is or she is looking like this. So Joseph saw these two prisoners that they were really troubled. So he had a concern. He decided to approach them and ask them, what is troubling you? He was not looking at his troubles. He was not looking at what he has gone through. He was not looking at what he is going through at that particular moment. Hakuwa anaangalia ni nini kinamsumbua, hakuwa anaangalia shida zake, bali aliangalia shida za hawa watu wengine wawili, akaweza kuwasongea na kuwauliza ni nini kinawasumbua. Bwana asifiwe. So it doesn't matter what situation you are going through, you have to exercise your gift whatever what is happening in your life. Bwana asifiwe. For you to be able to experience divine favor in your life, you just have to exercise your gift no matter what. Bwana asifiwe. Kama Yusufu hangewauliza hawa wafungwa ni nini kinawasumbua, ama ni nini mnahitaji, ama ni nini njaa inawauma, or what is the problem, because I'm not used to you people being like this. Kwa hivyo Yusufu hakuangalia shida zake, yeye alikuwa concerned with how these people are and why are they troubled. Kwa hivyo in every situation that we are going through, let us always be concerned about others. Tusiwe watu wa kujitazama tu, tusiwe watu tu wa kujiangalia, tusiwe watu wa kucomplain kila wakati, tusiwe watu wa kusema tu mimi, mimi, mimi. Tuwe tu watu wa kuangalia watu wengine, ndiposa sisi naye Mungu ataweza kutusaidia. Bwana asifiwe. Na Yusufu alipowauliza wakasema walikuwa na ndoto. Na hapo ndipo gift ya Yusufu ilianza kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kama hangewauliza, hakuna vile angeinterpret hizo dreams, na hakuna vile interpretation of dreams ingekuja baadaye imuokoe. Bwana asifiwe. Praise God. So it is by the exercising of his gift that led him to be remembered. Bwana asifiwe. It is by exercising of your gift that God will remember you. It is by exercising of your gift That God will remember that there is somebody somewhere that I ought to visit today. Bwana asifiwe. Kama Yusufu hange approach hawa wafungwa na kuwauliza ni nini kinawasumbua, hangeweza kujua kile ambacho kinawasumbua, na wangeendelea kuishi pale na wangeendelea kukaa pale, hatujui ni nini kinge happen baadaye. Bwana asifiwe. So today we are learning that from that we have to exercise our gift for us to be able to experience divine favor upon our lives. Bwana asifiwe. So how to be sensitive to divine connection. How to be sensitive to divine connection. Number one is discern the people that God places in your path. Bwana asifiwe. Discern the people that God places in your path. Not every relationship in your life is an accident. Bwana asifiwe. Usije tu una connect na watu ukafikiria ni by accident or there is nothing out of it. Bwana asifiwe. Not every relationship in your life is an accident. You have to discern the people that comes your way, because you never know. Maybe through those people, then favor will locate you. Bwana asifiwe. You never know. Maybe through those people, your life will never be the same again. Maybe through those people, you are going to live a life that is good. Maybe through those people, somebody is going to show you the right path. Bwana asifiwe. Some connections hold the key to your next level of elevation. So when you connect with the people and you discern the kind of people that are in your life, then of course your life is going to be elevated. Bwana asifiwe. So we really have to be concerned with the kind of relationship that are coming our ways, with the kind of friends that we have, the kind of people, the kind of God's people you are meeting in your life. There is something that is in store that if you don't discern it, you might just miss your connection, or you might just miss your elevation. Bwana asifiwe. Kuna watu unaweza kukutana na wao na wakaweza kukuondoa mahali ambapo huko na wakakuweka mahali pengine, wakakuondoa mahali ambapo huko wakakuweka mahali pengine pazuri. Bwana asifiwe. Kuna mtu unaweza kukutana na yeye na akabadilisha maisha yako kabisa bila hata wewe kufanya nini, kutarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekutana na huyo mtu na akakusaidia. So we have to discern the people that come our way. Pray over your connections. Pray over your people. Pray over the people that are surrounding you. Pray over the servants of God that are surrounding you. You never know. Those people could be the key to your next elevation. Praise God. Be very careful about your social capital, because God uses people for your next level. Bwana asifiwe. Mungu anatumia watu for your next level. God cannot come here and take you and put you to your next. He will use people. Bwana asifiwe. Kwa hivyo you have to be very careful about your social capital, because it is through that that will determine where you are going. Bwana asifiwe. So I've said number one is discern the people that God places in your life. That is how to be sensitive to divine connection. Number two is be attentive to opportunities to serve. The same way I have talked about. Be sensitive. Be attentive to opportunities to serve. Joseph was ready to serve these people. Joseph, in fact, he was serving them. Bwana asifiwe. They were both prisoners, but he was serving them. Bwana asifiwe. It is through serving that Joseph was able to be remembered at some point of his life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tufanye kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Tufanye kazi ambayo Mungu ameitenga ili mimi na wewe tukaweze kuifanya. You never know, through that work it is when you'll be able to be elevated to another next level. Mara mingi sana sio masomo ya mtu inayomuinua. Mara mingi sana ni gifts ambazo huwa zinainua watu na Peleka mahali pengine. Bwana asifiwe. Sometimes you are too attentive to getting instead of giving. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kupewa. Bwana asifiwe. We are ready just to get instead of us giving. That is actually serving. We really have to serve in our lives. I'm insisting on serving because if we don't serve, divine favor will never locate us. Bwana asifiwe. We have to serve others. Jesus himself was a servant. He was serving people. Bwana asifiwe. Mpaka to an extent of washing his disciples' feet. That one was a true servant. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba tuige mfano wa Yesu. Tuishi maisha ambayo ni ya kutumikia. Bwana asifiwe. Let us serve others. Let us serve in church. Let us serve people who are coming our way. The connections that we have, let us serve to be able to get what is required of us. Number 3 is use your God-given gift. I've just said that. Kila mtu, the Bible says that each and every one of us have been given a gift to serve others. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ako na kipawa, a gift. Kila mtu ako na gift yake. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba hana gift. Ni ile tu unafaa ujihusishe na mchungaji mzuri mahali, mtumishi wa Mungu ambaye atakwambia wewe unafaa ufanye hivi ama wewe unafaa ufanye hivi. Bwana asifiwe. And you will be able to identify your gift. So use your God-given gift. Joseph was a dreamer. Praise God. Joseph was a dream interpreter. Bwana asifiwe. Joseph was a dream interpreter. That's why he interpreted dreams. Bwana asifiwe. So let us use our gift at our given time for us to be able to attract divine favor upon our lives. Na Mungu hawezi kukupatia kitu ambacho hauwezi ukakifanyia kazi ama hauwezi ukakitumikia. Bwana asifiwe. Joseph was an interpreter of dreams. That's why he asked the prisoners, what is troubling you? Na akaambiwa kwamba we had dreams. Na wote wakamwambia ma dreams zao na akaweza kuwa interpretia hizo dreams. Bwana asifiwe. Because he was an interpreter, he was able to interpret the dreams. I mean kwamba ile gift uko nayo, Mungu hawezi kukupatia gift ambayo hauwezi ukaitumia. Bwana asifiwe. Ile gift yenye uko nayo unaweza ukaitumia. Bwana asifiwe. If you look at David, David was a musician. Bwana asifiwe. At that particular time he used his gift. Bwana asifiwe. Aliitwa aende huko kwa mfalme ili akaweze kucheza mziki ili mfalme mapepo yakaweze kumuondoka. Bwana asifiwe. He used his gift at that particular time. Praise God. If you look at Esther, Esther was a negotiator. Bwana asifiwe. She used her gift at that particular time kukomboa Wanaisraeli. Bwana asifiwe. Kukomboa wale watu ambao walikuwa wako kwa shida, watu wa Mungu ambao walikuwa wanateseka, ambao walikuwa wamepangiwa mabaya. Esther alisimama katika pengo na akaweza kuexercise gift yake as a negotiator, and she was able to deliver her people at that particular time. Kwa hivyo ile gift yenye Mungu amekupatia, it is good uweze kusimama katika ofisi yako na uweze kufanya kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. So it is very necessary to exercise your gift for you to be able to attract divine favor. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwimbaji, imba like never before. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mcheza kinanda, cheza like never before. Bwana asifiwe. You never know, through that is where your next elevation will come from. Bwana asifiwe. Stay humble and be patient. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Yusufu alikaa kwa jela for long. Bwana asifiwe. In fact inasema after the interpretation of dreams alikaa tena another 2 years if I'm not wrong. Bwana asifiwe. Be patient and humble. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyo cupbearer alienda na akamsahau. Bwana asifiwe. Juu Yusufu aliwaambia na mkienda mnikumbuke. Bwana asifiwe. Yaani aliambia cupbearer Ukienda ufanye nini? Unikumbuke. Lakini cupbearer alienda na akasahau Yusufu. Bwana asifiwe. Na akamsahau for 2 years. Bwana asifiwe. So let us be humble and be patient because God will actually come. Bwana asifiwe. At the end of the day, God is going to come. At the end of the day, God is going to show up. At the end of the day, God is going to lift us up. At the end of the day, God is going to speak to us. So for us to be able to attract divine favor and be sensitive to divine connection is for us to be humble and patient. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yusufu alikuwa mvumilivu sana. Bwana asifiwe. Na Mungu akamsaidia akakuwa mvumilivu, baadaye alikuja akakumbukwa. Bwana asifiwe. He was so so much humble. It doesn't mean that God had forgotten him. Bwana asifiwe. Another thing is avoid burning bridges. Relationships may not yield fruits immediately, but they will play a vital role later in life. Bwana asifiwe. Avoid burning bridges. Wacha kushinda unakosana na watu. Bwana asifiwe. Na hata ukikosana na watu, try to reconcile. Bwana asifiwe. Mtumishi alituzungumzia siku nyingine hapa akatuambia forgive. Let us have a heart of forgiveness. Bwana asifiwe. Tusiwe wa watu wa kuharibu relationships. If it is a must that you depart from this person, just do it peacefully. Bwana asifiwe. With a forgiving heart in your life, you will be able to remain with those relationships, na unajua inaweza ikaplay a very important role in your life later in life. Bwana asifiwe. Kuna mtu mnaweza kuwa mnaishi na yeye, baadaye mkuje mwachane kiasi, baadaye mkuje mkutane. Ile kuachana mliachana ndio itadetermine if you people will be able to connect again. Bwana asifiwe. So let us all avoid burning bridges. Bwana asifiwe. Wacha tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Tuwe watu ambao wanashikilia relationships kwa undani sana. Bwana asifiwe. Let us have good relationships. Let us forgive people. Let us live with others in peace. Let us have a peaceful relationship in life. Bwana asifiwe. Tusiachane tu na watu vibaya. Unaweza kuwa mnaachana na mtu vibaya, baadaye mkuje mkutane na huyo mtu akuwe na uwezo wa kukusaidia na uko uliharibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuishi maisha ya kutengeneza mahali ambapo panastahili, ama relationships ambazo zinafanya nini? Zinajengeka na zinadumu. Bwana asifiwe. So let us avoid burning bridges, because the relationships that we have now may later in life play a very important role. Bwana asifiwe. Speak words of expectations. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kuspeak negatively. Praise God. Tusiwe watu wa kuspeak negatively in life. Let us speak words of expectations in life. Let us speak words of life. Let us speak words that can help us in life. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kusimama na maneno ama maneno ambayo yanatujenga. Bwana asifiwe. Maneno ambayo ni mazuri. Bwana asifiwe. Maneno ambayo yanainua imani yetu. Bwana asifiwe. Msije mkakaa na watu ambao wanawashusha mioyo. Unasema hii na yeye ana counter anasema hii aje. Bwana asifiwe. Unajaribu kusema hii na yeye anajaribu kukuambia sasa aje, itafanyika aje. Bwana asifiwe. No. Let us speak some words of expectation and also interact with the people who are encouraging us. Bwana asifiwe. Interact with the people who can give us the hope. Interact with people who can encourage us each and every time. Bwana asifiwe. And another thing, trust in God's timing. Trust in God's timing. God's timing is the best. Mara mingi sisi wanadamu tunataka vitu vya haraka haraka. Bwana asifiwe. We are very impatient. Bwana asifiwe. But God's timing is the best. And God's timing, when he speaks, something inaishi ama inadumu. Bwana asifiwe. Yusufu alimwamini Mungu. Alijua hata kama nitakaa kwa hii cell for that period of time, one day I'll come out. Bwana asifiwe. One day I'll come out. After all I know I was innocent. Bwana asifiwe. Alijua kwamba God's time is the best. Hata baada ya kuinterpret dreams, still alikaa kwa cell 2 years. Bwana asifiwe. Na aliweza Kuvumilia na Mungu alikuja. Bwana asifiwe. So let us trust in God's timing, because God's timing is the best. God's timing is the best in our life. Bwana asifiwe. Tusimtegemee mwanadamu ama tusiwe watu wa kushinda tunataka vitu za haraka haraka, kwa sababu vitu za haraka haraka hazidumu. Bwana asifiwe. Recognize unlikely connections. Praise God. Jaribu kushikilia connections. Bwana asifiwe. Zenye nilikuwa nimesema pale mbeleni. Let us shikilia, ama yani tushikilie connections ambazo zinakuja katika njia zetu. Tusichukulie tu vitu kawaida. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kushikilia connections ambazo zinakuja kwa maisha yetu. Unajua kukutana na watu si rahisi, na kukutana na watu si coincidentally. There is something that has to happen in your life when you meet people in your life. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa ni watu ambao haujazaliwa na wao, haujagrow na wao, you don't know their backgrounds, but God has enabled you to meet these people. So let us recognize the connections that God has placed in our lives. Because when we recognize the connection, that is where we get the divine favor upon our lives. Bwana asifiwe. Wakati Yusufu aliletewa wale wafungwa, aliwa embrace na akawaambia, akakubali ku take good care of them. Bwana asifiwe. Akakubali kuwafundisha, akakubali kukaa na wao, akakubali kuwaonyesha jinsi wanafaa waishi pale ndani. Bwana asifiwe. Yeye hakuwa wa kukataa ama hakukuwa wa kuwapiga vita, hakukuwa wa kuchagua, lakini yeye alikubali tu vile aliambiwa kwamba hawa watakuwa kwa custody yako, na akasema ni sawa. Bwana asifiwe. So let us recognize the connections that comes our way and we'll be able to attract divine favor in our lives, because not every relationship is by mistake. Bwana asifiwe. Kwa sababu relationships zikikuja kwa life zetu, we really have to be really serious about those relationships. You never know. Huyo mtu ambaye umekutana na yeye ndio anaweza kuwa amehold your key to another next level. Bwana asifiwe. Amehold your key to another greater level. Kuna watu ambao unaweza kukutana na wao na wabadilishe maisha yao kabisa. Alafu another thing ni be a person of integrity. Bwana asifiwe. Be a person of integrity in your life. Tuwe watu wa integrity. I don't know integrity in Kiswahili, but tuwe watu wa integrity. Integrity is, I can define it as doing the right thing when you are not being seen. Bwana asifiwe. Si lazima uchungwe ndio ufanye the right thing. Bwana asifiwe. Si lazima uchungwe ndio you do the right thing. Praise God. You do the right thing because you know it is the right thing to do. Bwana asifiwe. You do the right thing because you understand that I as a Christian or I as a person, this is the right path that I should follow, or this is the right place I should be, or this is the right thing I should be doing as a person. So let us be a person of, you have to be a person of integrity in your life for you to be able to attract divine favor in your life. Ukiwa mtu mwongo, mtu anakuambia tukutane masaa fulani, wewe unakuja late. Bwana asifiwe. Mtu anakuambia ufanye kitu fulani, haufanyi na unamwambia umefanya. Bwana asifiwe. Mtu anakuambia enda mahali fulani, hauendi na unamwambia ulienda. Bwana asifiwe. If you're not a person of integrity, you can never attract favor in your life. Bwana asifiwe. So let us be people of integrity in our lives. Let us do the right thing at the right time at the right place, even if people are not looking us, even if you are not being seen. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu ambaye ni wa ukweli, ukiwa mtu ambaye unafanya vitu ambazo ni za uhakika, ukiwa mtu ambaye you stand on your word and the right thing you are doing, then you will attract divine favor in your life. Another thing is that stay positioned for the right moment. Bwana asifiwe. Stay positioned for the right moment. If you don't stay positioned for the right moment, then the favor will pass you. Bwana asifiwe. Utakuwa mtu ambaye hautaweza kufanikiwa kwa sababu usipokaa mahali ambapo unastahili kukaa for you to be able, if you're not positioned, then you will not be able to attract divine favor in your life. Praise God. So let us all stay positioned for the right moment for us in our lives, for us to be able to be sensitive to divine connection.
If you're not sensitive, I mean, if you're not positioned for the right moment, then the favor will pass you. Bwana asifiwe. Kuna mahali usipojipanga, usipopanga kalenda yako, usipojipanga na kujijua, kuna mambo mengi ambayo yatakupita ukiwa tu uko pale. Bwana asifiwe. Ukiwa tu uko hapo. Bwana asifiwe. Mambo yanakupita na uko tu pale. Watu wanakuja kanisani, wanabarikiwa, wewe uko tu pale. Bwana asifiwe. Because you're not positioned. Praise God. You are not ready. You have not positioned yourself for that particular miracle to happen in your life. Praise God. So exercise your gift. Be patient and humble. Alafu be ready to serve. Bwana asifiwe. Alafu then trust in God's timing. Then recognize connections. Be a person of integrity. Hizo vitu ukiwa nazo mpendwa, then you'll be able to attract divine favor in your life. Kuna mambo huwezi pata ukiwa haufanyi mambo haya. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mtu tu wa kukosana na watu, wewe kazi yako ukikuwa na relationship unaiharibu. Bwana asifiwe. Ukiwa ukiconnect na huyu mkikosana, mkiachana mnaachana kama mmekosana. Bwana asifiwe. Ukiconnect na huyu mwingine mkiachana mnaachana kama mmekosana and you don't reconcile, then you will not be able to attract divine favor in your life because people will know you. Bwana asifiwe. Ama kuna mtu mnaweza kuwa mnakosana na yeye na huyo mtu ndio atakuja akusaidie baadaye. Bwana asifiwe. So we have to really stick to our relationships. Praise God. Na ukiwa umekosea mtu, make sure you reconcile with that person. Make sure you make peace. Make sure you are talking. Bwana asifiwe. For you to be able to attract divine favor in your life. So today I was actually speaking that because I understand that when we serve is when we can attract divine favor. Bwana asifiwe. So let us all be steadfast, be very keen in serving others. Be very keen in exercising our gifts. Be very keen to do what is required of us. Be very keen to always pray to God to give us the opportunity to help us to exercise our gift, because Biblia inasema kwamba tumepewa hizo gift sisi sote and to serve others. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutafute gifts zetu ni gani? Tujiulize gifts zetu ni gani? Tuulize Mungu, gift yangu ni gani? Tuulize mchungaji, unaweza nisaidia ku identify my gift? Bwana asifiwe. So that I can be able to do what is required of me for me to be able to please God and also to help humanity. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kufanya kazi ya Mungu wapendwa, wa kuserve others, wa kuexercise our gift, to always be there when we are needed, to always be around. Bwana asifiwe. To always have that flexibility, yani tukuwe na hiyo urahisi wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuwe na huo urahisi wa kufanya kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yetu ili kuwatumikia wenzetu. Bwana asifiwe. Na tutaweza kubarikiwa. Si Mungu awabariki sana wapendwa. Praise God. Si Mungu awabariki sana. I'm so happy today.